Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, mpenzi wako, ndugu zako au rafiki zako? Niko na my brother Fundi Gereji, nadhani ambao wamenifollow na wanafuatilia vizuri contents zangu, sura yake sio ngeni machoni mwetu. Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako kabisa.
Ya, kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Nampenda sana kwa sababu hana mama na baba na namsomesha mwenyewe kwa pesa zangu, ndo kazi yangu ya gereji hapa, ndo mafanikio yangu, lakini namtegemea, najua akishasoma maisha baadaye atakuwa vizuri, atabadilika katika maisha, atanisaidia na mimi maisha yangu mimi.
Nacheka kama mazuri, ila kuna mambo makubwa yamempata. Niliwahi kufanya naye challenge ya nani muhimu, akamtaja mpenzi wake ambaye ni mwanachuo na yeye ndo alikuwa anamsomesha na anamlipia kila kitu. Tukampigia yule mpenzi wake na kweli mpenzi wake alimtaja huyu kwamba ni mtu muhimu. Lakini jana usiku alinipigia simu nije hapa gereji kwake ambako tulifanyia challenge mara ya kwanza. Mimi sitaki kusema nini kimempata, yeye mwenyewe atatuambia. Blaza, ni nini kimetokea katika mpaka umeniita yani katika maisha yako?
Nimekuita kwamba kuna jambo limeshatokea katika maishani mwangu.
Jambo gani?
Jambo lilotokea, yule mwanamke nimemsomesha, lakini katika kumsomesha kwa sasa hivi naona kama amebadilika kiakili.
Bwana amemaliza chuo mwaka gani?
Chuo ameshamaliza, amemaliza mwaka huu,
Yaani jambo lililobadilika jambo gani? Ongea vizuri mtazamaji aelewe.
yani kwamba amemaliza, kwamba alivyomaliza chuo na kazi anatafuta kazi mpaka sasa hivi, lakini nimeona katika maishani mwangu naona kama amebadilika, kwa sababu naona yani mabadiliko yake, kwa sababu unavyoona mimi kwamba yule pale naona ameniona kama sifai, lakini mimi naomba nipate usuluhisho. Ndio maana nimekuja hapa kwako ili kwamba usuluhisho, nimfanye nini yule pale, au nirudiane naye, au kama yeye ameniacha na mimi nimwache ama vipi? Kwa hiyo naomba ushauri kutoka kwako kwamba vipi haya maisha tutafanyaje?
Sababu kubwa ya kuachana ilikuwa ni nini au uelewi?
Sababu kubwa, kuna siku moja bwana, simu yangu kuna mtu kapiga simu, ile simu kaichukua akaongea na yule, kuongea na yule mtu akakuta kama sauti haielewi, akanambia bwana, kuna mtu fulani nimeongea naye lakini nahisi kama ni mtu. Nikamwambia nani huyo? Ni mzazi wangu mwingine nayomjua mimi, wewe huwezi kumtambua. Hamna, mbona na sauti kama ya mwanamke. Nikamwambia hapana, huyo ni ndugu yangu mmoja.
Kwa hiyo hamna sababu ya msingi ambayo ilipelekea wewe na yeye kuachana.
Ya, ndio hicho yeye alichokiona, kwa sababu na maisha tayari anayatafuta kwa sasa hivi, ndio maana ameniona mimi sio mtu mzuri kwake tena. Lakini kila kitu nilikuwa namlipia, ada, pango la nyumba na maisha mengine alikuwa anaendelea, nguo, viatu, nini, yani maisha, yani tunaenda sehemu nzuri, tunakula vizuri.
Lakini wewe ndio ulikuwa unamlipia kila kitu. Ada, pango. Yule uliniambia hata simu ulimnunulia wewe, si ndio?
Simu nilimnunulia simu, nimemnunulia simu ya kawaida, nimemnunulia simu ya touch smartphone ya mimi natumia Tecno 39.
Smartphone. Wewe mwenyewe unatumia simu gani? Lakini yeye ulimnunulia simu nzuri.
Nilimnunulia simu nzuri Samsung.
Kwa hiyo ulichokuwa unataka ni nikusaidie kuweza kupatana naye.
Nilikuwa nataka kupatana naye kwamba kutoka ushauri kutoka kwako bwana, ndugu yangu, mbona yule mwanamke sasa hivi kama amebadilika, mapenzi yangu naona kama simuelewi, tofauti na mwanzo mpaka sasa hivi.
Alibadilika baada ya kumaliza chuo au kabla?
Amebadilika baada ya kumaliza chuo.
Yeye anaishi wapi mwanamke wako?
Sasa hivi anaishi Manzese sasa hivi.
Manzese.
Yeah.
Kwenye simu vipi, umewahi kumtafuta?
Namtafuta lakini simu yangu anapokea, lakini sio kwamba yani anavyotaka yeye.
Anavyojisikia tofauti na zamani.
Yeah. Tofauti na zamani.
Kwa hiyo nataka tuende Manzese, mimi nikajaribu kuongea naye, kukupatanisha naye.
Itakuwa vizuri sana, utakuwa umenisaidia kwa sababu gharama nyingi sana nimetumia.
Lakini unampenda, si ndio?
Bado nampenda kwa sababu naamini naye ananipenda, lakini kwa sababu nahisi kuna mtu mwingine huko pembeni anamlaghai, ndio maana anakuwa mapenzi yake sio kwamba yuko sana na mimi.
Unaamini naye anakupenda?
Na huyo jamaa nahisi nitakuja nimtafute siku moja.
Huna haja ya kumtafuta bro. Nadhani kwa hiyo hii kitu inakuumiza sana, si ndio?
Ya.
Mtazamaji, Blaza alikuwa na mpenzi wake mwanachuo. Walikuwa yaani Blaza alikuwa anamlipia kila gharama ya maisha hapa mjini na anamsomesha. Lakini baada ya kumaliza chuo dada kama ameingia mitini, Blaza ampati, aeleweki na nini. Blaza ananiomba tuende Manzese ambako huyu dada anaishi. Sasa kwa nataka tuende ni leo,
Twende hata kesho. Kesho itakuwa ni vizuri.
kesho.
Kesho ndio itakuwa ni vizuri zaidi. Kesho sasa Jumapili.
Kwa hiyo itakuwa ni muda mzuri sana.
Unaamini anaishi pale pale Manzese, mwisho ikawa amehama.
Naamini anaishi pale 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 anakaa, kwa sababu ile nyumba naijua mpaka sasa. Hawezi kuhama kwa sababu pale mazingira ni mazuri, kwa hawezi kuhama pale.
Lakini wewe sasa hivi haumlipii pango.
Namlipia, lakini kwamba nikimpa pesa si kama nimemlipia pango, kwa sababu
Lakini si umesema sasa hivi wasiliani naye, mara mwisho kumpa pesa ilikuwa lini?
kutoka mwezi wa 5 hivi nimempa pesa, mwezi wa kama wa 6 hivi nimempa pesa, lakini sasa hivi pesa naona hajaniomba. Lakini anajitegemea mwenyewe, lakini pesa hajaniomba.
Anajitegemea mwenyewe.
Lakini mimi mwenyewe najifikiria, mbona niombi pesa kwa sababu gani? Ngoja nimwache.
Vipi mazingira ya kazi, unakuwa uko poa tu au ndio unakuwa na mawazo?
Mazingira ya kazi nakuwa namfikiria naye, kwa sababu huko nafanya kazi lazima nimfikirie, kwa sababu nilishatumia gharama nyingi, kwa hiyo lazima nimfikirie.